Ni kuabudu. Na hilo jambo mpaka wa leo linanikumbusha sana. Angela alikuwa naimba na ufunuo aina gani? Kwamba tuliumbwa na Mungu ili tumwabudu. Kumbe hakutuumbia kitu kingine.
Mm.
Na huyu Mungu anajua tu ni Mungu mzuri, lakini anataka tumwambie wewe ni mzuri.
Mhm.
Huyu Mungu anajua kwamba ni mweza wa yote, lakini anataka tumwambie wewe ni mweza wa yote. Tujikumbushe kila wakati, every now and then. Ndio wakati ambapo unatumia nafasi ambayo amekupa, ujue kwamba ni yeye mwenye vyote. Wakati ambapo unajifanya kwamba wewe unaenda na maringo, ujue kwamba yeye ndiye muumbaji wako. Kabla kama si yeye hungekuwa unatembea ukiringa. Bwana asifiwe sana.
Mhm.
Wakati ambapo umejipata katika mambo ambayo yanaharibu mwili huo amekupa, unikumbuke kwamba si wako. Ungekuwa ni wako ungeharibu, ni sawa. Kuna nchi inaitwa Holland, kwa Netherlands. Watu walienda wakaweka mchanga kwa bahari, eh? Tunaitwa land reclamation. Wakaenda wakatafuta mchanga wakaweka kwa bahari mpaka wakachukua sehemu kubwa ya bahari wakaifanya kama ni nchi.
Kama ardhi yao.
Na sasa wanasemanga hii ni city of man. City of man. Yaani huo ni mji wa mwanadamu. Do you know what happens in the city of man? Kama kuna makahaba ambao huandika mimi ni kahaba ninauza pesa hii, wako huko sababu ni kwa mwanadamu, si kwa Mungu. Sijui kama mnanielewa.
Mm.
Ona vile mwanadamu anaweza kujiharibu. Sababu alipewa ule uwezo na Mungu, wakaona kwamba si uwezo wa Mungu, ni wao, wamejiumbia ulimwengu wao. Kwa hivyo sasa wanaweza kufanya chochote kibaya.
Mambo yao.
Hawakuinuka katika kumsifu Mungu katika hiyo city of man. Waliona hii city of man wafanye uharibifu, maana Mungu hakuumba huku.
Yeah.
Mungu hata akija kuharibu ulimwengu huku kwetu tulijiumbia. Wanajiambia hivyo. Bwana atusaidie sana.
Mm.
Ona vile mwanadamu hutumia fursa yake vibaya. Ona vile mwanadamu huharibu maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusomee katika kitabu cha Ecclesiastes 9:11.
Nimeona kitu kingine tena chini ya jua, si wenye mbio washindao mashindano, au wenye nguvu washindao vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, au wenye akili nyingi wapatao mali, wala wenye elimu wapatao upendeleo, lakini fursa huwapata wote.
Mimi nilikuwa nataka B, hiyo ya mwisho.
Mm.
Hata kama itakuwa ndio C. Fursa huwapata wote.
Wote. Yeah.
Nafikiri Pastor Muli huwa anarudia hivyo.
Hiyo kitu.
Opportunity and chance happen to us all. Mimi nawaachia neno moja. Tuna nafasi, we have an opportunity. How are we investing in our opportunity? How are we exploiting our opportunity? Tutafika mahali tuanze kusema laiti ningejua ama ningefanya hili wakati ningekuwa na lile, lakini huo muda hautakuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I wish tujirudie, tujiulize kwamba leo hii ingekuwa mimi ni yule mwenda zake ambaye ametuondokea, na niwe ninaweza kusimama na Mungu na niweze kuambia wenzangu kile ambacho tumeongea na Mungu, ningemwambia nini kuhusu ile chance ambayo amenipa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We have been given a chance to be alive. Tumepewa nchi ambayo ina amani. Mnajua hivyo eh?
Mm.
Wachana hii Gen Z hata sio kazi kubwa eh?
Mm.
Tumepewa nchi ambayo ina amani, nchi ambayo imejua kufuata katiba ambayo inatupatia sheria nzuri ya kufuata, si ndio?
Mm.
But how are we using that? Unaposikia kwamba umepewa nafasi hata kuanzisha kanisa popote tu, unasikia mtu hata anaanzisha kwa plot yao. Watu washughuliki, si kitambo wakati ambao makanisa yalikuwa kwa town, hata kwa plot unayapata tu. But how are we using this chance? Bwana asifiwe sana. Maana wahubiri wengi ambao wamepata hiyo nafasi ya kuweka kanisa katika manyumba yao, wamebadilisha ule mtindo wa kanisa na wakaanza imani potofu, si ni kweli?
Mm.
Because we don't know how to use our chance. Nawapa himizo. Let us learn how to use our chance wisely. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujue jinsi ya kutumia kwa hekima nafasi ambayo tumepewa. Hii ni nafasi ya kipekee. Maana yule muumbaji hana kingine anataka kwetu. Anataka tujifunze kutumia muda wetu katika njia inayofaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwamalizie hapo, lakini niwaambie kwamba tuna nafasi ya pili ya kurudia, kujirudia, kujiuliza, is what I am doing wise or not?
Yeah.
Am I using my chance well or am I misusing it? Ile opportunity nimepewa nitaipata siku nyingine? Sijui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka niwaachie hapo na Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Tusimame tuweze kushiriki neno la maombi.
Wacha tufunge neno hili. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa neema ya kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza mmoja wetu, Bwana wa ajabu. Asante kwa sababu Bwana tunatimiza neno lako linalosema kwamba heri wanaoomboleza maana watafarijiwa, Mfalme. Leo hii Bwana, hata nasi tumeungana katika Bwana imani hii kwamba tumefarijika pamoja na familia hii, Mfalme. Enda Bwana wakutane na kila hitaji la mioyo yao, Mfalme. Zaidi ya yote Bwana, palipo na upungufu Bwana ukaonekane. Najua kwamba mioyo yao Bwana imebaki na kilindi ambacho Bwana hakiwezi kujazika, Mfalme. Wewe mwenyewe unayejua kujaza Bwana, watembelee na uwajazie, Mfalme. Tukuka maana umesikia maombi yetu Bwana. Tuonapo Bwana umeweza Bwana kuwawezesha na kuwasimamisha zaidi ya yote Bwana, wakatoa ushuhuda wa wema wako Bwana, tutakuinua na kushukuru Bwana. Pokea sifa kwa sababu kusikia maombi yetu, maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kisha tunaamini.